Ndugu na mheshimiwa mgeni rasmi, labda nitoe pongezi zangu za dhati tena, niendelee kutoa pongezi za dhati kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu na rais huyu wa nchi anafanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili, mkoa wa Kagera na wilaya ya Ngara kwa ujumla, mahususi kwa kata hii ya Mganza ambapo leo tumefika. Amefanya mambo mengi sana, watu hawataki kuzungumza, lakini hapo mengi nyinyi ni mashuhuda na mashahidi wa kweli, mtashuhudia. Kwa mfano, ukienda hapo kijiji cha Mkalinzi ambapo tupo kata ya Mganza, kuna barabara imejengwa kilomita 7, shilingi milioni 130 amemwaga pale Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi. Barabara ile ilikuwa korofi lakini imeshajengwa tayari. Ukiachilia hapo, Mheshimiwa Rais amesema Mganza ni sehemu ya nchi, iweje kuna giza kule, kuna wananchi wangu. Ameleta umeme, si umeuona? Si unawekwa? Ni kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan, ni kazi ya mbunge Ndayisaba George Luho, ni kazi ya Mheshimiwa diwani. Ni kwa kuwa mlikichagua Chama cha Mapinduzi, maana mnaona hayo yanakuja. CCM iliwaahidi na mnaona inaleta hapo. Vile na hayo kwenye elimu, Rais Samia amefanya kazi nzuri na mfano iliyotukuka na ya kuigwa hapa Mganza mahususi pale sekondari nyewe mnapajua. Kwanza kabisa CCM iliondoa ada, iliondoa ada. Nyinyi mashahidi na sisi tumesoma hapa, tulikuwa tunafukuzwa shuleni kwa sababu tumekosa ada, si ni kweli? CCM ikasema hapana, wakaondoa ada, sasa hivi hamna ada. Hapo vipi? Form 1 mpaka form 4 tukaba tulinga shuleni haja tukataa muhira, ukicha muhiri wiki yose ulinzi ya mahera. Sasa hivi hamna hivyo vitu. Halafu anatokea mtu mmoja ameshiba ugali amevimbiwa, anasema serikali hii haifanyi kazi. Watu waliacha shule, leo hii watu wanasoma bure. Lakini Rais Samia akasema watoto wa form 4 ambao wanalipa ada ya NECTA, na wazazi nyinyi mlikuwa mnalipa ada ya NECTA, si ni kweli? Akaviondoa vile, akasema hamna. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Form 5 na form 6 ada ameondoa. Zaidi ya hapo, hapo hapo kwenye elimu pale Mganza Sekondari pale ukienda, viko vyumba vinne vya madarasa, shilingi milioni 80 ameweka pale na wanafunzi wanasoma pale. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwenye vile vyumba vinne hakuna nguvu ya mwananchi hata moja. Ni kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kazi ya Mheshimiwa mbunge Ndayisaba George Luho, ni kazi ya Mheshimiwa diwani mliyemwamini, na ni kazi ambayo CCM inawalipa. Lakini mpaka ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimekuja milioni 58 na laki 4 pale pale Mganza Sekondari, vyumba viwili vya madarasa na matundu manne ya vyoo. Hapo vipi? Ni kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan, ni kazi ya Mheshimiwa mbunge, ni kazi ya Mheshimiwa diwani, ni kazi ambayo mliamini CCM ndio inafanya mambo hayo. Hapo vipi? Ninasema nikijiamini na nikiwa kifua mbele, msije hata siku moja mkadanganywa na wale matapeli wa kisiasa. Watakuja watawalaghai, watakuja watataka kuwachonganisha na serikali yenu, watakuja watataka kuiwagombanisha na CCM. Msikubali kuiacha CCM kamwe, si ni kweli? Na mwana gwana na nyina tasaze, si ni kweli? Ulishakuona mtoto anagombana na baba yake au mama yake? Hawayasaze. Hari umwana kubita shangazi wiwe atagurukira ku hey, CCM ni mama yao, ni babara. Hapa vipi? CCM oye!